Walipotofautiana. Kisa hiki kilifanyika katika kijiji cha Bwema, eneo bunge la Kanduyi, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Faith Anyula, watu watatu wanauguza majeraha na kufuatia kisa hicho, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Bungoma.
Polisi huko Bungoma wameanzisha uchunguzi baada ya mwanamume mmoja kudungwa kisu na mwenziwe kisha kupasua vioo vya nyumba katika sherehe ya matanga katika kijiji cha Bwema, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma. Bidoris Nabangi, mkewe mwenda zake Joseph Wekesa, anasema kuwa marehemu alizua vita kisha akadungwa kisu kwenye mbavu na binamu wake anayefanya kazi ya kuendesha gari la teksi na akafa papo hapo pindi tu alipofikishwa katika hospitali ya Bungoma.
Kagonga mlango sana, akapasua vioo za dirisha, akataka huyo atoke kwa nyumba wampigane sana. Lakini mimi nikamkataza hayuko, akaniambia ukitoka nje nitamalizana na wewe. Ilibidi niogope, sikutoka nje. Sasa baadaye pigiwa simu amekufa. Nikaenda nikafika hapo nikashuhudia mwenyewe.
Mkewe aliongezea kuwa jamaa huyo alimfuata hadi kwake na kuharibu mali isiyojulikana na kisha kutoweka. Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa na maafisa wa polisi katika hospitali ya kibinafsi baada ya umati wa watu uliomvamia na kumjeruhi mshukiwa huyo. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Bungoma. Faith Anyula, KUTV.